Hizi shida zangu zinanitosha, ati staki matatizo, mi staki matatizo.
We Kusah, karibu sana kwenye show.
Asante sana Lola.
Nikasema ni muwahi mimi leo kumpigisha kimiguu vile yani.
Au kale kanganya fulani alafu nilikuwa sijashtukia.
Nikajua aenda kwa fantastic, nikasema hata nianzishe mimi. Karibu tena kwa mara nyingine.
Bana, nimekaribia na nimefurahi pia.
Bonge moja la ngoma. Nakumbuka kuna interview fulani nimekutana nayo mtandaoni, unasema kwamba hii ngoma video yake bajeti yake ni nzito kidogo.
Yeah, for sure.
Kurekodi sehemu mavuavua ya kutengeneza na nini. Miezi kama miwili hivyo interview nimekutana nayo. Ukasema baada ya hiyo interview miezi hiyo miwili ukasema video naachia baada ya wiki moja.
Yeah. Okay.
Lakini wiki ishapita miezi miwili.
Na miezi imepita na project nyingine imetoka, yeah.
Chupa bado.
Yeah, of course, kwanza kabisa video ya Mungu tu nilikuwa natarajia kupata video kubwa sana kwa sababu ni ngoma ambayo imeenda mbali sana, lakini nilikuwa naiamini sana.
Okay.
Kwa hiyo niliwekeza sana kwenye video, lakini pia kitu ambacho nilikuwa nataka kukiona sijakiona pia. Kwa hiyo nikaona si shida kuingia hasara kuliko kufanya kitu kibaya. Kwa hiyo video nitafanya tena video ya Mungu tu, nitaongezea baadhi ya vitu na baada ya hapo ndio inaweza kutoka.
Ni vitu gani ambavyo umesema uliviona kidogo ukaona?
Kama nimekwambia kuna simu ya kutengeneza mvua, so ule uhalisia ninaotaka sijauona pia. Kuna baadhi ya characters sijazipenda pia kwa sababu ni chupa fulani hivi, story ndefu sana. Kwa hiyo kuna vitu havijaenda sawa. Yeah.
Okay, tusogee kidogo hivi kwa hapo hivi anodi. Tuko vizuri mpaka hapo eh? Safi. Na ngoma ambayo ulikuwa una perform before this ilikuwa ni Wenyewe, moja kati ya ngoma kali naipenda sana, unafahamu hilo.
Wenyewe. Noma sana, yeah.
Lakini ile ngoma promotion haijawa kubwa, yani licha kwamba yenyewe ni kali, ila promotion kidogo umeona haijawa kubwa, hujamja to bless na official video kama ulivyosema tayari kuna ngoma nyingine.
Yeah. Okay.
Kwa nini?
Kama umeona hapa kati nimetoa takriban project 4 hivi na zote zinafanya vizuri. Hata nikitumiwa chat naona ngoma zimeingia zote. Kwa hiyo ni muda ambao nilikuwa naachia ngoma na Mawasama kwa kutarajia nitafanya video official. Lakini ile lyrics ikawa imeondoka, imeenda zaidi kushinda hata tulivyokuwa tunatarajia pia.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo tukasema tusubiri tusikilizie tuone itaenda vipi, lakini ilienda mbali hadi ukiangalia ina milioni na kwa hiyo ilivuka sana, tukaona hata tukifanya tutafanya kawaida afu itakuwa ni uongo.
Kali sana. Oh yeah.
Kwa hiyo tu focus kwenye nyingine pia. Yeah.
Safi, tunaiacha vile vile. By the way ni idea kali sana, nzuri.
Yeah. Noma sana, yeah.
Leo mara ya mwisho Kusah tulikuwa wote hapa kwenye show ilikuwa ni mwezi wa 4 tarehe 20.
Yeah.
Ukasema kwamba mwezi wa 9 tukijaliwa uzima utabariki mashabiki zako na album, na ukasema kwamba ngoma 9 tayari ziko tayari.
Kabisa. Album yangu, yeah, for sure. Tayari.
Bado siku 4 tu tunamaliza mwezi wa 9.
Yeah. Yeah.
What's poppin'?
Bwana, kwanza niombe radhi mashabiki zangu, nawapenda sana. I think muona pakati nimekuwa nikiachia ngoma sana ni kwa sababu ya plani yangu ilifeli pakubwa. Nilikuwa na watu nafanya nao kazi na tunafanya kazi vizuri sana. Tumetarajia kuwekeza hela nyingi sana kwenye albamu yetu na ni wa Kenya pia, si wa Tanzania. Kwa hiyo hapo kati kumekuwa na sintofahamu fahamu nyingi, kwa hiyo imekuwa nimechukua process na nimeona kwa sababu nimesema kwa mashabiki zangu, kwa hiyo niachie tu itakuwa ni uongo. Kwa sababu tunajifunza kutokana na wenzetu sasa hivi.
Oh yeah.
Ukitoa album basi kidogo ipite hata malio, hata ufanye zaidi, yani tufanye kitu kikubwa kidogo. Kwa hiyo nahisi hicho ndio kimenifanya niwe nyuma kidogo, lakini project zitaendelea kutoka mpaka nitakapotangaza tena, nisiwadanganye tena.
Okay. Kwa kweli. So tunamaliza kwa story ambazo actually tunakutana nazo mitandaoni. So tukipata nafasi ya kukutana na nyinyi artist, inabidi tuwakilishe watu ambao wanatazama kwenye show. Kuna story ambayo nimekutana nayo kwamba Kusah yuko kwenye mahusiano na Jacqueline Wolper, na bahati nzuri tuliona Jackie alisema kwamba stories hizi hazina ukweli.
Kabisa.
Kwa upande wako wewe, story kwa mara ya kwanza ulizisikia wapi?
Umeona mtandaoni? Alitumia tu mtu DM hivyo nikaona, so kama hivyo nikalike nini. Kwa niliziona tu kuna uaga siongeleagi hivyo vitu kwa sababu najua ni vya kipumbavu, alafu mimi sio mpumbavu.
Okay.
Kwa hiyo naviachaga tu vipite ya.
Okay, so unadhani ni kwa nini mashabiki wanakuwa na create hizi story?
Unajua mashabiki ni watu ambao hawapangiwi cha kusema. Sio hivyo tu, nimesikia nimetoka na watu wengi hapa katikati.
Mwenzangu.
Ya, yani ni noma. Kwa hiyo mashabiki hawapangiwi cha kufanya na huwezi kubishana nao. Kuna watu wapo tu yani kwa ajili ya kuharibu vitu vingine. Kwa hiyo hiyo vitu vinakuepoge, lakini haijawahi kuwa na haiwezi kuwa pia.
Na watoto wa kike tukisikiaga hizo vimoyo vyetu tunaona kabisa mbona kama kweli, kwani uambie wewe, auntie kwake anasemaje?
Kwa nini asiambiwe wengine?
Kwa nini wasitajwe wengine utajwe wewe?
Ya, labda kuna sababu katikati, lakini haijawahi kutokea wala yani hata kupata dalili ya kutokea pia. Sija hata kuwa na ukaribu na Wolper.
Okay. Na auntie anasemaje?
Ya, yuko sawa na najua kabisa haiwezi kutokea.
Okay.
Yeah.
So asante kwa kuitazama show. Endelea kudondosha comment yako kwenye page ya Miss Lolo. Taja faida ambazo unazipata kwa rafiki yako kwenye page ya Miss Lolo. Shout out kwa Bando TZ. Anakuambia rafiki alisema atapiga simu baada ya dakika 15, akupiga huyo sio rafiki. Shout out kwa Howard my friend by the way, anasema rafiki yangu ananiombea sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa a good friend. Shout out to you girl.
Asante kwa agents anakuambia umbea na vizinga. Shout out kwa Chico anakuambia just na enjoy vituko vyake. Ushauri pia anavyonionya nikikosea, salute sana kwake. TZ Honesty kwake anakuambia ni caring. Shout out kwa Ibra. Yeye anakuambia bond tu ndo important. Asante kwa Roda anakuambia mengi ni pesa, connection na ushauri wa maisha pamoja na kazi. Yusto anakuambia pesa ndo kitu muhimu, ni kitu ambacho anashauriana. Jimmy yeye anakuambia just vibe. Example tukiwa club kama Ijumaa inakuwa noma sana. Kutokea Rock City, shout out kwa Jito anakuambia nampiga vizinga kinoma noma. DJ Fantastic. Mwanao kabisa Jozi pale, faida gani ambazo tunazipata?
Na unajua mimi naamini rafiki mzuri ni yule ambaye mnaweza mkasaidiana kwenye shida na raha. So mi na mafriend zangu wengi sana, sio wengi sana, baadhi, yani wale ambao tumeshibana kabisa ni marafiki ambao najua hata nikikwama saa 8 za usiku naweza nikapiga simu moja na nikakwamuka kwenye mkwamo wangu.
Nice. Okay.
Kwa hizo ndo faida zangu kubwa, na hasa ukitaka kuwa na urafiki na mimi lazima ujijue kabisa, yani nitapokwama unisaidie na ukikwama nikusaidie.
Mnyama ni Lazima msaidie.
Huwezi kamba.
Pita mbali. So kwa Kusah nilisikia wanasema kwamba una marafiki wanakuwa ni familia, watu fulani wachache.
Zingatia kusaidiana. Mimi sina rafiki yani mpaka sasa hivi yenyewe hapa juzi kati nilikuwa nataka nipate hata rafiki mmoja ila mpaka sasa sijabahatika kupata.
Lakini walianza kwenye urafiki wakawa familia.
Hiyo akawa familia yangu, so ni yani faida kubwa ni watu ambao hata nikiwa na stress na mawazo yangu tapiga simu moja, "Mwanangu Kimu uko wapi?
So ni faida gani unazipata kwao?
Niko sehemu fulani," tutakaa tutaongea, nikitoka hapo nitakuwa sawa kabisa. Ila ni watu ambao watanijali muda ambao nina shida zangu. Kwa hiyo mimi kwangu ni watu wa muhimu sana.
Nice.
Yeah.
Safi. Hongera pia, nimekuwa nikiona Kusah ni miongoni mwa wasanii ambao wanatoa mashavu sana kufanya collab na wasanii wengine, ni bado ni wadogo lakini tunafanya nao.
Yeah.
Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni kwa yule dogo Mumu Flow, kina D Love, tumefanya na kina Dayo na wasanii wengine.
Yeah. Yeah. So, love. Baadaye kina Ronzi nini.
Nini ambacho huwa kinakusukuma unatoa mashavu?
Cha kwanza kabisa ni watu ambao nawaonaga, naona hustling zao, lakini pia mimi mwenyewe kwa kuthibitisha kwa masikio na macho yangu najua kabisa wale wana vipaji.
Wana talent.
Ya, kwa hiyo cha kwanza najua kabisa mimi sitakuwepo hapa milele. Anaweza ikawa kesho kutwa Mungu ndo msaada wangu, hata Dayo pia.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nafanya hivyo nikijua kuna kesho na kesho kutwa pia, na nawaamini sana na nawapenda sana.
Okay.
Yeah.
Nice. Shout out kwake Kusah, and of course na ngoma yake inafanya vizuri inaitwa Wasasa mule ndani Saint Phoebe kaumiza. Tunafahamu sasa hivi ni dada ambaye anafanya vizuri sana.
Yeah, iko poa.
Tulimfikiria nini tukampa mashavu mule ndani, nini pia tunachoweza kujua kuhusiana na hii project?
Bwana. Okay, hata nilivyompigia simu na kila kitu alikuwa ananiambia da, yani wasanii wapo lakini yani hatujaheshimiwagi hivi, unajua.
Maskini.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nathamini kila kitu ambacho mtu anacho. Dada nilikuwa namuona kila nikisema huyu ana kitu huyu, kwa hata siku moja na mimi nitafanya nyimbo yangu, huenda ikaenda pia kupitia yeye. Siwezi kusema kwamba yeye sijui ni mdogo. Kwa hiyo nikaona tu ana fan base nzuri, watu wanamfuata sana TikTok, nikaona ni fursa nikaitumia pia.
Okay, nini ambacho tukifahamu kuhusiana na Wasasa?
Okay, cha kwanza kabisa wa sasa ni ngoma kubwa sana kama ukisikiza kwa makini, ngoma ambayo ukisikiza mwanzo mpaka mwisho huwezi hata kujua sehemu gani ni nzuri.
Kabisa kabisa kabisa.
Yaani sehemu zote zimenyooka, lakini ukisikiza kwa umakini utagundua ni ngoma ambayo imefanywa mixing kubwa sana. Muziki wake ni halisi sana. Ni ngoma fulani inastahili kuwepo kwenye mzunguko wa Bongo Flava.
Na kwenye inspiration ya maneno ya anti anahusika kwa sababu yani tunaambiwa huku nimefika.
Si yuko pembeni tena, unajua watu waelewi, amani ikiwepo ndani hata mambo mengine yanaenda sawa. Ila ikiwa imevurugika kuna shida inakuwepo.
Vitu vinakuwa vieni.
Yeah, vinakuwa viendi kabisa.
Okay, shout out kwake Kusah.
Yeah.
Wasasa inakuwa joint ya kutufungia show Jumanne leo. Shout out kwa DJ Fantastic, mimi naitwa Lolo, asante kwa Arnold Balisa behind the camera. Shout out kwa JB pande za TX, shout out kwa Mihayo na wote ambao wanatazama The Spark at Clouds TV kuanzia time tunaanza 11 mpaka time ya 12 ambayo tunaenda kusanet. Neno la mwisho kuzungumza na mashabiki wako wa sasa itufungie show.
Bwana, cha kwanza niseme tu kwamba kila siku nasemaga hakuna mimi bila wao.
Kabisa.
Mimi nawapenda sana na yajayo yanafurahisha. Vitu ni vingi sana, project ni nyingi, ukubwa ni mwingi sana. Kwa hiyo wategemee mengi, surprise ni nyingi kuanzia wiki ijayo. Kwa hiyo mimi nawapenda sana.
Oh yeah. Yajayo yanafurahisha.
Yeah.
Uko tayari kuenjoy wa sasa? Kama umekaa tusimame.
Aha.
DJ Fantastic, let's go.
Yeah. Good music, huh?
Oh yeah.